Ikafikia hatua akamfungulia mke wake biashara zile, naye anaenda kazini. Mke wake akija anakutana na watu, mama ustadhi, naomba kadha, mama ustadhi, naomba kadha, mama ustadhi. Na kuna mtu mmoja akamweka karibu zaidi, alimweka karibu zaidi. Basi ustadhi shughuli zake ziko mbali, mara nyingine ustadhi anasafiri siku mbili, siku tatu, mwezi, na kabisa kaeka kijana wake nyumbani kwamba bwana, naomba uniangalizie nyumba, kukitokea matatizo matatizo, basi usiwe mbali, kukihitajika kitu kadhaa kadhaa, basi. Kupitia jambo hilo, mmoja kati ya wale vijana akaanza kumtongoza mkewe ustadhi. Ustadhi mwenyewe hana muda na mkewe, akampa maneno yale mpaka akaingilia laini. Na wanawake udhaifu wao hawajui kujificha. Siku ustadhi yuko nyumbani kwake, kajihisi kupumzika, hajatoka mapema, anaona message chafu ya dharau ikisema, huyo Sheikh Kidevu mjahidina kashaondoka, nije au bado? Shekhe akaona nije mpenzi wangu, nije. Kutizama namba ile, maanake namba zile zinaseviwa majina mengine, unakuta namba imeseviwa Aisha, kumbe ni Omari au imeseviwa KKK, nani huyu? Unajua mashoga zake. Kuipiga anaona inatokea kwa namba yake ameisave. Kuanza kufungua ukurasa, anaona meseji mbaya zaidi, zinamaanisha kwamba kijana wangu huyu ashawahi kutoka na mke wangu, tena si mara moja. Akamwita mke wake, akaambia, kwa hisani yako niambie ukweli, unatambua ukali wangu, unatambua nimepata shida na wewe, hebu nieleze imekuwaje? Akaambia, ni kweli mme wangu, huyo mtu ni fulani na maji yalimwagika. Ambia naam, tena si mara moja. Shughuli hizo mnazifanyia wapi? Na kuiaibisha sunna pengine? Ambia la, mimi siendi mbali, umu umu ndani mwako umu, nitaenda wapi hivi nilivyo hivi? Piga mke wake kumbana, akamwambia ilikuwaje? Akamwambia, mme wangu wewe huna muda na mimi. Angalia mambo haya, huna muda na mimi kabisa. Yule kaka mara ananiletea maua, mara ananiletea zawadi, akija ananiongelesha sana mpaka moyo wangu ikaa inapata faraja. We kila nikiongea naye mbia niko bize, shughuli za watu, tutakula nini mjini hapa? Yeye ananiongelea kimapenzi pamoja na mabodaboda yake, kila siku ananitengea muda. Ukiona siku hajaja kunipa muda, basi we upo. Na anasikitika, na akija ananiambia kila neno zuri. Angalia, anamjaza, we ni mzuri, we mme wangu miaka tele, mimi nilikupenda sana, lakini siku hizi moyo wangu umekufa, so unanifokea tu, huoni mazuri yangu, unanisema tu. Lakini ananyosha kauli mpaka nasema saa nyingine ilikuwa nioe huyu, na mimi sina tamaa, unajua hata tendo la ndoa kwako nakukatalia, sipendi. Lakini nikiwa na yule hisia zangu zimefunguka, nashangaa na enjoy naye zaidi. Lazima nikueleze ukweli, si umeniambia niseme ukweli? Ustazi analia tu, da aise, ambia ndio. Sasa unasemaje, nikuache? Ambia ukiniacha hata nioa yeye. Akuoe tena? Ambia naam, ukiniacha tu aenda kunioa. Kanionesha upendo, kanionesha muda, kanionesha kunijali. Tena kipato chake si kama chako. Hiyo biashara anaoifanya we, mshahara wako wa siku unaweza ukainunua, lakini amejua kuishi na mimi, kanionesha upendo, kanionesha maisha ni haya, na hichi ndo wanachokitaka wanawake. Yaani sisi tunahisi ukimchukua binti wa watu kama hana pa kwenda, Kama umeshindwa maisha, kama umemnunua, mimi ndo mume wako, nitakuacha ujue mimi wewe. Sasa ukimwacha ndo nini? Kwani zamani ulikuwa naye? Yaani mwanamke hana mpango wowote. Yaani akija kwako hajafuata hata maisha, hajafuata hata kujengewa nyumba. Amefuata amani ya moyo, amefuata raha ya moyo. Unajua kuna wanaume wa aina hii, kuna mume mume tu na kuna mume rafiki na kuna mke rafiki. Ishi na mke wako, wewe uwe mume rafiki. Alama ya kuwa mume rafiki, basi mkikaa na mkeo mnacheka. Hivi unaamini kuna watu mwezi unakatika hawacheki? Si kucheka, hawasalimiani, japo hiyo salamu ya Mungu. Mume wangu salamu alaikum, labda ukuta. Labda ukuta. Nasalimia salimia nini mimi? Angalia anavyomtreat. Hem, sogea sogea huko nipite bwana. Tena anamsema mpaka mbele za watu. Sogea huko, takuwasha kibao mimi. We, vipi? Wanauzi sana. Usinajua wanawake shekhe, Mungu kishasema fitna hawa. Fitna hawa. Si fitna hawa, hawa neema. Yaani kuna baadhi ya wanawake asema mume wangu mtata, ana maneno machafu. Yaani mwanamke ndo ana maneno machafu, ana maneno mabaya mume wake. Alama kwamba we ni mume rafiki, utaona mkeo ukimtajia tendo la kutaka kufa anakasirika. Usitaje mambo ya kufa kufa, yani ukisema we ufe. Lakini kuna mwanamke ukisema bora nijifia, sasa alhamdulillah tutapumua. Kufa tupumue. Ni wewe Israeli tu simjui alipo, lakini wewe wakufa hasa. Naam, alikuwepo mzee mmoja maskini anaumwa na TB, kapata stroke, ameoa binti kijana. Basi kasikia mumeo kapata stroke, basi kaanza kucheka huko ndani, mashallah. Ambia nini? Afe tu aondoke. Kasha kuchoka tabu zako, kasha kuchoka, huna mapenzi, jambazi. Na ukirudi nyumbani, wako baadhi ya wanawake, yani si unaona hivi huko kama panya wanatawala, anafurahi na watoto, atawasha kasida, atawasha TV, akisikia tu gari hapo nje run run run, basi utakuta mtoto kaingia mvunguni, kila mtu we, mzima hiyo TV, sitaki hayo makelele ya baba yako saa hizi hapa, zima hizo TV. Na akiingia kaingia askari mwanajeshi ndani, oh, kaenda shule, njoo hapa, njoo. Wa! Baba fulani usimpige mtoto, na nitakupiga sasa hivi. Kim mdomo. Haya, haya. Na mara nyingine unampiga, yani wewe ukiwa ni mwanaume ushawahi kumpiga mkeo mbele za watu au kumsema mbele ya watoto, we si mume bora, sio kiongozi mfano. Na ukimwona mkeo unarudi nyumbani anafurahi tena, mbona unachelewa sana? Yani ukimwona mwanamke anadai time kwako, hatukai tukaongea tukafurahi, mume wangu unachelewa sana, basi wewe ujue unahitajika sana we, na Mungu atakupa maisha mazuri. Na watu wengi anaishia hapa hapa mimbari hapa, maneno mazuri, jamani, ndoa ndoa, lakini nyumbani zero zero kabisa. Basi kuna wanawake unaweza ukaishi nao akakuamini wewe, hata akiambiwa bwana, tumemwona mume wako gesti, anakataa. Anakupenda, anakuamini kuliko wazee wake. La mwisho, kupitia fursa hii, mapenzi yanatakiwa siku zote, kila siku yafanyiwe upya mapenzi. Ila sasa kuna watu mwanzo alianza vizuri, alimuonesha mapenzi kidogo mwanamke, kumbe hana uweledi wa kupenda, ni zile siku za mwanzo. Sasa kuna baadhi ya wanawake amekutwa na mchumba wake ana biashara, mume hana kazi. Sasa huyu anataka mume wake kumjenga awe na maisha mazuri, awe mwanaume anayeonekana, anamnunulia nguo, anampa hiki, anainvesti kwa ajili yake, na huyu mwanamume hana shukurani. Unamkuta mwanamke mpaka kawa maskini. Sasa nasema kwa baadhi ya wanawake, hata Mtume alikuwa na mali. Saida Khadija alikuwa na mali, alikuwa na pesa. Ukishapata riziki yako, hujaambiwa ni jambo la faradhi la lazima ile mali yako atumie mume. Kutumia kwake ni ihsani.
Ni vizuri ukajenga vitu vyako vya baadaye. Wanawake wanajisahau sana. Uko na mume wako, Mungu kakupa mali, si haramu. Una nyumba yako, jenga nyumba yako, andika jina lako. Ukimwona mume haeleweki, andika hati zako, afuishi na mume wako. Alikuwa ananililia mwanamke mmoja, na hii nitaiendeleza kesho darsa. Anakuja analia, anasema ana nyumba zake tatu kajenga kwa mkono wake, kwa sababu alikuwa ameajiriwa benki, kila kitu kaandika jina la mwanaume, magari jina la mwanaume. Mwanaume kila siku anamsaliti, anamtia shoti, mara ya mwisho kamfukuza. Hivi sasa anapanga magari yote kashikilia mwanaume na kaleta mke mwingine. Kuna watu hawaogopi dhulma. Nikamwambia sasa hayo mapenzi ndio yalikulewesha mpaka kila kitu uandike hati zake zote. Anasema kibaya zaidi, hata ndugu zake alikuwa hawajali, kila kitu mwanaume. Wafikiri faida yake itakuwa nini? Mwanamke ataka kusikia una sera gani, ataka kusikia umefika pale uanze kumwambia utamu wa samaki, umle na wali, usizidishe siki akawa mkali, mimi wako dhaifu, nataka kuijua yako hali. Wewe unasemaje? Nasema hivi, ikiwa salamu, ikiwa tabasamu ni sekunde, mimi nakupa masaa. Ikiwa tabasamu ni tone, mimi nakupa bahari nzima. Ikiwa kadha, unasemaje? Mzaha mzaha kidogo. We kaka we, unasemaje? Hapana, wallahi laadhimu. Nini mbona usemi? Kampa maneno kadha kadha, mimi nakupenda sana, wallahi sana. Tena wale wanaojua unakuta unalia nini? Penda sana. Basi unamsikia na pole, usilie, usilie, pole. Akili unaanza kuichota nawe tena we acha. Hivyo lazima ulie kiuongo uongo kidogo. Sasa we macho makavu kama mawe, hata mawe yanatoa maji. Basi msikilize mwanamke akitoka pale, hasa akiwa na dada zake, wamekwambia nini? Hii yule kaka alivyofika kalia, alikuwa analia, analilia, wewe sijui analia nini, atakaambiwa anakupenda, lakini wamesema kesho anakuja. Sasa tunaenda, mimi nitawasubiri, ngoja mwasubiri. Anaanza kukupata kidogo, yani unaanza kumcharge. Kesho ukija, sio unakuja na maneno yale yale. Lakini una watu wengine mpaka niandikie nikifika naanzaje. Rafiki yangu mmoja hawa maustadhi wana matatizo. Usizidi ustadhi wa namna hiyo ukawa darweshi. Rafiki yetu tulimpeleka pahala eti kufanya posa. Sasa tulivyofika pale tukakaribishwa, akapewa mchumba wake nyumba ya suna, sasa waongee. Sasa sikakaa na mchumba wake, acha aanze kumpiga dawa sasa. Alimtajia kaburi, pepo, umeona? Tukamwambia mwanamke vipi? Pata imani, mfanyiwa mawaidha. Mbia shekhe, kwani umepangwa bayana humu? Kila si inshallah, alhamdulillah, Mungu mkubwa kaumba kila kitu. Ndio ulojia hili. Kashindwa kubainisha ndoa. Kashindwa kubainisha ndoa. Yeye anafika anamuuliza mwanamke maswali hata ya uhusiano. Umehifadhi msahafu? Hata na mimi nimehifadhi. Hadithi umesoma kidogo? Mashallah, mashallah, mashallah. Takbir. Mpaka siku ikaisha. Tukamwambia shekhe vipi? Ambia kumwanza naogopa. Nikamwambia hapana, hiyo ni sunna. Hiyo ni na unapata thawabu. Sasa mwanamke yule kadri unavyozidi kumtia maneno mazuri, wanasema upendo wake ulikuwa sifuri, unaanza kupanda taratibu. Una sumu kali. Hivi unajua mwanamke alikuwa hataki kuolewa tena, mwanamke mwari anaanza, mi lazima anioe, mi nampenda mpaka anapigwa. Wewe unajua kupenda wewe? Ambia mimi nataka tu hivyo hivyo. Ndio kishampa maneno yale, kishauchuma moyo wake. Sasa unakuta ule upendo wa mwanamke mwisho kabisa unaongezeka, unakuwa mia mia.
Mpaka mwanamke akikubali kuolewa na wewe. Mwanamke hawezi kukubali kukashifiwa na kila mtu. Ukiona mwanamke kaamua kukuzalia, kaamua kukustarehesha, huyu mwanamke amekupa thamani kubwa sana, amekupenda sana. Wanasema upendo wa mwanamke ni kama upendo uliochomelewa madrili, umewekewa vyuma, ni upendo madhubuti. Unaona huu moyo huu, moyo wa mwanamke una chumba kimoja, hauna vyumba viwili. Mkeo akikwambia nakupenda hatanii, anakupenda wewe peke yako kabisa. Na ukimwona mwanamke kasaliti ndoa, ni jambo la kujiuliza. Wasaliti wengi ni wanaume, si wanawake, kwa sababu mwanamke hana tabia hizo kabisa automatically, hana tamaa hizo kabisa automatically. Kwa bahati mbaya sisi hatujathamini ule upendo wa wake zetu, tunawajeruhi, tunawavuruga. Itakiwa mkeo ukishamuoa umpende kwa kiasi cha hali ya juu kabisa, umpende sana. Kuna mti wa mapenzi baina yenu, huu mti mtamu sana, huu mti upandwe. Ukimwona mwanamke kasaliti, leo naongelea pointi mbili tunamaliza mhadhara. Kuna baadhi ya wanawake, kuna vitu wamewekeza vya kimaisha kwa wanaume wasiowapenda. Kazi yake yote, mshahara wote yote alimpa mwanaume, na hivi sasa mwanaume kampiga kibuti, wanajuta, asema ya rate ningempa mama angu. Hata ndugu aliwasahau mwanamke huyu, lazima tumrekebishe. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake ambao wanasaliti ndoa. Mwanamke akisaliti ndoa, ima dhiki. Ukimwona mke katoka nje ya ndoa, dhiki, umeshindwa kumpa matunzo. Kuna baadhi ya watu wallahi wanalishwa na wake zao na hawana juhudi ya maksudi, wanalala ndani, stori nyingi mtaani, kila kijiwe cha kahawa utamkuta. Hawa wanawasababisha wanawake hawa kuingia pasipostahiki, hawalei familia, madaftari ya shule mwanamke, sijui nini mwanamke. Hii ni dhulma kubwa hii siku ya Kiyama hii. Miongoni mwa haki sita za mwanamke, mlishe unapokula wewe, mnyweshe unapokunywa wewe, mvalishe unapovaa wewe. Mwaka mzima mkeo hata ile nguo ya ndani hujamnunulia, tena mara nyingine imetoboka nguo yake. Yuko mama mmoja maskini ameenda kwa wanawake wenzie, wanamcheka, nguo yake ina mashimo, imetoboka, nguo ndogo ya ndani ikitolewa utafikiri imeokotwa jalalani. Umeshindwa hata kumnunulia kitu kama hiki. Nini maana ya mwanaume sasa? Itakiwa watu akimwona mkeo kapendeza, asiwe amejipendezesha, awe amependezeshwa, awe amependezeshwa. Naam, ukimwona mwanamke amesaliti, amekosa matunzo. Lakini pia ukimuona mwanamke amesaliti, inawezekana pia mazingira yako, mwanamke anatakiwa mazingira ya kuchungwa, haaminiwi, haachiwi. Mwanamke ni kama mtoto mdogo, hawezi kuhimili vishawishi vya wanaume. Kuna baadhi ya watu wanaamini istidadi za wake zao, haya makosa makubwa. Mwanamke hana istidadi, ayatuha mraa. Mwanamke haruhusiwi kusafiri masaa 24 peke yake, haruhusiwi kabisa, awe na arhamu wake. Mwanamke hata akienda madaris lazima ujue anapotoka, anaishia wapi, anakwenda wapi. Mwanamke, Mwenyezi Mungu, maana ya ndoa, anaishi kwa kibali, anaishi kwa kibali. Ili atoke ndani ya nyumba yake, hata kama anaenda kuchota maji, lazima aombe kibali. Naomba niende kuchota maji, kata kibali, nenda, haya, usiende basi. Lazima mwanaume awe na msimamo wa hali ya juu sana, ili asimharibu mwenzie. Lakini kuna mwanamke akijisikia tu, yani kuna baadhi ya wanawake na ni watu wa dini, anasema kabisa, mi mume wangu ananiamini. Haya makosa. We shoga, saa hizi usiku, mume wangu mimi ananiamini sana, hana wasiwasi na mimi, na ameamini dini ya mkewe. Wanasema dini ya mwanamke ni kama kidole, Dini ya mwanamke ukifanya maskhara sasa hivi inafyatuka yote. Na wanaume wengi ndo wanaua dini za wake zao. Wanaume wengi ndo wanawafanya wake zao kuwazunati, wazinzi. Alikuwepo bwana mmoja zamani, alisalitiwa na mke wake, usaliti mbaya. Mke wake ana wake wawili, ana wake wawili. Yule mke mdogo kamfungulia biashara, ambayo biashara ile kama ni ya chakula ambayo wanakuja kupata wanaume, au pengine anauza mafuta ya mapikipiki, wanakuja bodaboda wengi kununua mafuta pale. Mkewe iko ndani ya hijab, na yeye ana shughuli zake nyingine huko, na anaona ameweza. Na kuna wengine anaruhusu mpaka wake zao aende China huko, aende wapi, tafute biashara. Sasa unajua tena, si kila anayekuja kula anakusudia kula. Nikwambie kitu kimoja. Zamani mimi nilikuwa na shemeji yangu, mtu wa karibu yangu. Sasa dada yetu yule alipopata pesa, cha mwanzo kumfurahisha mkewe, kamfungulia hoteli kubwa, mgahawa. Akamwambia mke wangu, mambo yetu super, usiwe golikipa unadaka tu, watu nkutafuta, we ukipata na mimi nikipata, tutaendelea. Alafu ashafanya vile, kaja kunitaka ushauri, Sheikh, yule mwanamke nimemfungulia biashara bwana. Wapi? Mjini. Nikamwambia ushamkosa, mfungie biashara mkeo, ahudumie wanaume bwana. Hamna neno shekhe, tushazaa tushakuwa watu wakubwa, amini ninavyokuambia. Kaachana na mkewe kwa sababu ya usaliti, na yule mke akaolewa na mtu mwingine anayekuja kula chakula. Na hii ndio hali. Niseme jambo la kuumiza kidogo, niseme, wanasema hivi, si vibaya wanawake wakiwa wengi, hayuko peke yake, afu akapatikana ustadhi mmoja akawa anasomesha, si vibaya, mwache mkeo akasome kwa maustadhi, kwa ustadhi, kwa sababu wako wanawake wengi. Tena madrasa yenyewe ya sunna tumeyashuhudia mengi bwana. Naam, ustadhi anasemaje? Hii ndoa ya mumeo haikujuzu, kwanza haijapata sunna hii. Hii ndoa ya mumeo ilifungwa kibatili, kibida, haijapata sunna. Kwa hiyo vipengele vya ndoa havijakamilika. Mwanamke anadai talaka, wanasumbua, nipe talaka yangu, naomba unipe talaka yangu. Kashamjaza itikadi, anadai talaka, afu anakuwa mke wa ustadhi. Wengi imeshatokea, wengi ishatokea. Hatusemi wanawake wasome, hata kama kuna taalimu nyumba ya mzee fulani wanasomeshana, yeye na wake zake ndo wanasomesha, lazima ukague nyumba ile, watoto wake hawapitipiti hapa, yeye mwenyewe humu anaingiaje humu, asije akawa meida mndoo kwake, basi ana huru na wake zetu. Lazima ufuatilie vitu kama hivi. Tanyang'anywa mke. Mke ni thamani. Nabii Adamu alimtunza mke wake mpaka akafa akazikana, mpaka akazaa watoto, mpaka akazaa watoto. Kuna kitu kinachoitwa siri. Wallahi, kama ingekuwa tuna plastiki au tuna kioo, kila kinachofanyika kinaonekana hapa, mpaka sasa hivi mkeo usingekuwa naye, na hata wewe asingekubali kuwa na wewe. Maanake kuna watu tunaishi nao, lakini wake zetu wameziniwa mara tele, kwa sababu hauko makini brother, umemwamini mke. Mkeo anatoka kufaidi tendo la haramu, na usiku huo akirudi ndo anakuliwaza. Mara nyingine unaona yale mapenzi, mme wangu vipi umeumia, kumbe anatubia dhambi zake, kwa majamaa, leo nimemsaliti sana. Tena mtu asema bwana niachie mapema, atarudi mme wangu, mme wangu atarudi, na wewe huna wasiwasi kabisa. Sasa Mungu akaweka siri ili usimuone mkeo, usimjue.
Ungemjua sasa hivi ungeenda kuacha talaka pengine. Unasema, ah, wewe kumbe mimi najua tunaishi pamoja, kumbe ndio hivi. Atakwambia, maanake chansi ndogo tu ikipatikana mambo yashaharibika, chansi ndogo. Siku moja nilikuwa ofisini kwangu, ikatokea jambo la dharura. Basi mke wangu akaenda hospitali kwa dharura ya haraka. Nafikiri kama si hospitali ni mtoto, muda wa shule umepita. Kapagawa, ikawashwa gari na dereva, yeye kakaa nyuma, akaenda kumchukua mtoto. Hiyo ilikuwa kesi nusu kumpiga. Nikamwambia, unawezaje kwenda na dereva wewe? Ye kama nani? Likaa nyuma, lakini nikamwambia hakuna habari hizo. Siku nyingine usirudie hicho kitendo hicho, usirudie. Yupo kijana wangu mmoja amekuja kuoa mikononi mwangu, yani mkewe nimempa mimi. Sasa ananiona kama mimi mzazi wake na anamuona mke wangu kama mamake, lakini tunalingana umri. Basi kila akija salamu ndefu na mke wangu, mama hamjambo, ni heshima anatoa, lakini nikamwambia we si mama yake, nikikuona umetoa nikabu tu tena, ukimuona ingia ndani, hata sauti yako ikibidi asisikie, we si mama yake, sawa. Na yule naye hatambui, akija ustadh, mke wangu anaitwa Mama Shureim. Mama Shureim yuko wapi nimsalimie? Naambia hajisikii vizuri. Nipe zile salamu nitampelekea. Umsalimie kitu gani? Anakuhusu. Huu darueshi ule upitiliza huu. Huyu hapa rafiki yangu Nasoro kanifurahisha kweli. Huyu hapa Sheikh Nasoro najuana naye kama miaka 15. Sawa eh? Na sasa hivi ndoa yangu ina miaka hiyo 15. Mpaka leo haijui sura ya mke wangu, haijui sauti ya mke wangu. Huyu hapa muulizeni. Bwana, ndivyo sivyo? Hayo ndio maana. Alafu rafiki yangu kipenzi. Hatuna ule urafiki mke wangu, huyu rafiki yangu, chake changu. We.